Kwa hiyo sio deal ya Diamond kusema Diamond amekuja kuchukua mchele Biko, no. It's deal ya mashabiki direct.
Okay, kabisa.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo hii ni ameamua kuwanufaisha mashabiki moja kwa moja.
Moja kwa moja, na ndio maana sisi tulijivuta wenyewe kwa uwezo wetu tukasema tunatoa na shilingi milioni 3, lakini baada ya Biko kuona wakaona acha tuingie tuweke nguvu, na ndio hiyo nguvu ambayo imewekwa ni hicho.
Kabisa.
Yeah.
Okay. Tukiangalia Diamond ana muonekano mpya na ni kama sio dread, ni kama rasta, kasuka rasta, labda kwa Kiswahili chetu cha kawaida ni rasta, lakini ameacha nywele fulani na kama ameacha nywele.
Si kama Wamasai.
Huo mtindo unauzungumzaje kwanza wewe binafsi?
Kama Wamasai. New style, vijana wanapenda kubadilika badilika. Unaona mimi tangu uanze kuniona nikibadilisha mtindo na kipara, nikirembesha mtindo nimekata low cut. I have nothing. Kijana huja na vitu vingi. Ndio maana ya kijana maji ya moto ndio vile yanachemka. Ndio hivyo.
Kwa hiyo unaga say yoyote kwenye masuala ya mavazi yake?
Lifestyle ya mtu, yani ni lifestyle ya mtu. Mimi si manage lifestyle, si manage mapenzi, always nasema hivyo, na manage muziki wake.
Kwa hata kikuku ile ilikuwa haina kikuku.
Ile nilisupport mimi hapa. Kwa mwanzo nilishangaa kwa nini, afu baadaye nikaona okay, weka, ndio nikambadilishia, alipacha ni kubwa kama unakumbuka, afu baadaye nikamwambia vaa hii ndogo, hii ndo kali. Yeah.
Kwa hiyo ni mwendo mwanzo mwisho atakuwa anavaa vile ama tena.
Hamna, suna anavaa akiwa anajisikia kuvaa.
Okay.
Yeah.
Turudi issue ya mwisho. Sakata la Rich Mavoko limeisha au halijaisha?
Hilo swali siwezi kukujibu.
Sasa hivi anachia project zake, mna support am support?
Atasapotiwa kama msanii mwingine anavyosapotiwa.
Kwa mna support kazi zake.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Labda tatizo limeishaje kwamba bado
Hiyo ni una nguvu ya kutoka hapa kwenda BASATA kuhoji maswali kwa sababu pale ndio pa maswali.
Basi sasa alikuwa anasema hili swala liko upande wenu ni WCB.
Okay. Ndio maana tulienda BASATA. Ingekuwa upande wetu tungemaliza wenyewe.
Unadhani lina challenge kiasi gani?
Haina challenge. Unanifahamu, nipo kwenye industry for 15, 17 years now. Nimesimamia wasanii ambao walitoka mikononi mwangu na waliobakia mikononi mwangu. On my side there is no challenge. It's a business. Kijana amekuwa anataka kwenda kula nyasi sehemu nyingine, anatakiwa afuate system. Basi.
Lakini nasikia mlimwekea uzito kutoka kwa sababu aliamua kutoka, na issue kubwa ilikuwa inazungumzia ni yeye kwamba mlikuwa mna kwenye issue ya kufungua lebo yake Young Millionaire, kwamba mlikuwa mnasema kwamba asifungue ama asifungue.
Hizo ni story ambazo umesikia na nasikia kwako. Nafanya interview boss.
Unahisi aliathiri WCB kwa ujumla?
Haiwezi kuathiri.
Kwa sababu
Hilo swali nasikia kwako. Sasa na kitu nakisikia kwako afu nasema kinaathiri, unanichanganya. Sasa no, yani kama jambo nalisikia kwako haliwezi kuniathiri, nilikuwa nalisikia sasa itabidi nikalifikiria nasema linaathiri boss.
ni lebo kubwa ambayo Okay. So mna mpango wa kureview mikataba yenu na wasanii wenu kabla haijatokea mambo kama Rich Mavoko?
Si hamna mkataba wenye matatizo. Kwa hiyo hauwezi kusema kama nina mpango wa kureview mkataba. Sina mikataba yetu yote haina matatizo. Kama unavyoona wasanii wetu wote wanafanya vizuri. Wasanii wanaofanya vizuri nchini kwa kipindi hiki wanatoka Wasafi. Hiyo iko wazi. Ukinuna, ukiumia, wasanii wanaofanya vizuri kwa kipindi hiki wanatoka Wasafi. Haujui boss. Naomba tumalize hapa.
Una nini? Hapo tunamalizia.
Kuna ananisubiria Sam Misago.
Tunamalizia wimbo wa Rich Mavoko mpya umeusikia bila shaka.
Naam, naufahamu.
Unaofahamu aliproduce wakati yuko WCB ama unaofahamu vipi?
Yeah. Naufahamu kwa sababu nimeusikia. Mimi nasikiliza nyimbo ya kila mtu anayetoka, so Rich. Mtu yoyote, Mtanzania yoyote anarelease ngoma lazima nisikilize kwa sababu ya kujua test challenge. Msanii yoyote nasikiliza kila nyimbo boss.
Ni mzuri na unampa credit gani sasa?
Ni mzuri kwa level yake Rich ni nzuri.
Okay.
Yeah.
Okay, labda lolote la kumshauri Rich Mavoko aliko sasa hivi maisha mapya. Muziki ni challenge, una vitu vingi sana.
Akaze tu. Akaze tu.
Okay, mko tayari kumsupport kama WCB?
Akaze.
Mko tayari kumsupport?
Tuko tayari kumsupport, akaze.
Okay, lolote kwake.
Afate taratibu na sheria zinavyosema, aendelee kupambana ili familia yake iendelee kula kama zamani.
Taratibu zipi hizo ambazo ni za kimikataba ambao?
Anazijua mwenyewe, mimi sizifahamu. Za kuishi nchini lazima afuate taratibu, labda asifanye video za utupu, labda asifanye nyimbo za ambazo serikali inazuia, labda yaani ndio maana ya kuishi kwa taratibu. Ni swala lao, sio swala langu. Nataka kuuliza swali, uliza Billionaires kwa nini wako slow na project yao mpya.
Asante sana.